A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji wapenzi, katika kipindi hichi cha chaneli hii ya Turiyu TV, walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo, hebu twende tukajifunze namna ya kujua siri zote za dunia. Yaani ukitaka kujua siri za dunia, kuna mambo utakuwa unayatambua hata kama watu hawajui kama unajua. Basi tunakwenda leo kukufundisha jambo hili adhimu kabisa, jambo ambalo litakwenda kukupa siri ya kila unachokihitajia, siri ya kila unachotaka kukijua. Basi nenda kapambane na hichi ambacho tunachokwenda kukufundisha siku ya leo. Na hili ni jina la Allah, jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambalo jina hili ukilitumia vizuri ipasavyo litakwenda kukuelekeza siri nzito kabisa za aina yake. Tukiwa tunakwenda kukufundisha jina hili, ni kuombe wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, inshallah nenda kabonyeze alama ya kusubscribe, alama ya kulike, kucomment na kushare, lakini kubwa zaidi ni kusubscribe ili uendelee kujifunza mambo mengi katika chaneli yetu biidhnillah il-karim. Ama ndugu zangu, leo tunakwenda kujua siri ni jina gani ambalo ukilisoma ipasavyo kwa masharti yake yote, basi huna jambo ambalo litakuwa linajificha kwako, isipokuwa utakuwa unalijua. Uamue mwenyewe kukaa kimya tu, lakini kila kitu kinachofanyika utakuwa unakijua. Mtu akikuibia utajua ni nani, kinataka kufanyika kitu fulani utajua ni kitu gani. Yani utakuwa una siri mpaka za wachawi wanataka kwenda nyumba gani, utaweza kubaini haya kwa kulitumia jina hili. Jina lenyewe sio jina lingine bali ni hili jina linasema Al-Malik. Al-Malik, jina la Al-Malik hili ndilo jina kubwa linaloweza kwenda kukupa siri ya mambo mbalimbali. Lakini sasa hili Al-Malik uzito wake ni 90. Jina hili lina uzito wa 90, tukianzia na mim ni 40, lam ni 30, 40 na 30 tunapata ngapi? Tunapata 40 na 30 tunapata 70. Baada ya 70 alafu kuna kafu ambayo ni 20. Kafu ni 20, kwa hiyo 70 na 20 tunapata 90. Kwa hiyo jina Al-Malik linasimamia herufi, linasimamia uzito wa nambari 90. Na jina hili limetajwa katika Qur'an katika Suratu Al-Hashr aya nambari 23, pale aliposema Allah, huwallahu alladhi la ilaha illa huwa al-Malik al-Quddus as-Salam al-Mu'min al-Muhaymin al-Aziz al-Jabbar al-Mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Hapo katika huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-Malik, hapo hapo ndipo limetajwa jina hili Al-Malik. Lakini basi jina hili limetajwa katika Qur'ani aya hiyo likiwa na maana ya kuwa yeye Mwenyezi Mungu ni mfalme wa pekee. Huyu Allah ndiye mfalme wa kipekee. Pia jina hili katika majina mazito sana, ni katika majina makubwa na ni mazito tena, linautangaza utawala wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jina hili yani limebeba sifa ya kutangaza utawala au ufalme wa Mungu. Ndilo jina hili Al-Malik. Sasa jina hili kazi zake ni zipi? Twende tukatazame kazi zake na namna linavyoweza kutumika. Hapo sasa ndipo nisikilize kwa umakini sana. Ama tukianza na kazi yake ya kwanza katika jina hili, basi adui na aliyekudhulumu. Aidha kuna mtu amekudhulumu au kuna mtu anakufanyia uadui. Basi ikiwa kuna mtu ni adui yako na anazidi kukufanyia uadui ili pengine kukuumiza au kukudhalilisha, basi msomee jina hili kwa idadi yake, yani mara 90 kila baada ya muda. Soma mara 90 kila baada ya muda wa swala, lakini utumie kwa muda wa siku 21 ikiwezekana na zaidi ya hapo siku 21. Sasa ukilisoma jina hili kwa muda wa siku 21, lakini kila muda wa swala, maana yake utasema ya Malik, ya Malik, ya Malik, ya Malik. Hii utaisoma mara ngapi? Utaisoma mara 90 kwa mujibu wa uzito wa jina hilo. Ukasoma ya Malik mara 90 swalati subhi, baada ya swalati dhuhuri ukasoma tena mara 90, la asri ukasoma tena, almaghribi ukasoma tena, na swalatu isha ukasoma tena. Basi ninakuhakikishia adui ambaye anakufanyia uadui, wallahi utakuwa umempa adhabu ambayo hajakusudia kuipata, na utafurahi kwa sababu adui yako alikuwa anakufanyia ubaya, na kuhakikishia utampiga adhabu ambayo yeye mwenyewe atashindwa kuelewa ni adhabu ya namna gani. Lakini pia adui huyo huyo anayekudhulumu, maana anayekudhulumu pia ni adui, msome. Kama unataka kumuadhibu, basi msomee ya Malik, wallahi na kuhakikishia utakuwa umempiga pigo takatifu tena la maana na mantiki ya hali ya juu sana. Msomee jina hilo ya Malik, utaona majibu na matokeo ya kile utakachokwenda kukifanya. Hilo ni jambo la kwanza kwa mtu aliyekudhulumu na kwa mtu ambaye anakufanyia uadui wa maksudi. Somee jina hili ya Malik, utakuwa umerudisha ule uadui wake. Yani utakuwa umerudisha uadui wako kwake anaokufanyia, umerudisha uadui aliyekufanyia, umeurejesha tena, unakuja mara zaidi ya hicho alichokufanyia yeye. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, siri za dunia na matukio yake. Endapo unahitaji siri, unahitaji siri za kujua mambo ambayo pengine usingestahiki kuyajua, lakini wewe unatamani kuyajua. Sasa atakayesoma jina hili mara idadi yake ya 90 kila siku, huku anachoma udi wakati wa kulala kila siku, basi Mwenyezi Mungu atamshughulikia kuona siri zote za mambo mbalimbali kwa njia ya ndoto. Utaona siri ya walimwengu au na ulimwengu huu, na utapata na imani thabiti sana. Yani hakika kabisa, hata kama kuna ajali imetokea sehemu, we ukilala usiku utaona kabisa, na ukiamka asubuhi utapewa ripoti kuna ajali imetokea. Inawezekana ukawa umekaa sehemu kuna tatizo linataka kutokea, tayari wewe unakuwa umekwisha kiona hicho kitu kinachotaka kutokea. Inawezekana ukaota kuna tatizo limetokea sehemu fulani, alafu ukaletewa ripoti kwamba tatizo limetokea kweli. Inawezekana ukaona biashara unayoifanya itakuwa 1 2 3 haiko sawa. Ukiacha kweli unakuja kubaini kweli alikuwa anatokea mambo fulani katika biashara yako. Yani hapo utakuwa unapata siri kwa njia ya ndoto. Hata baadhi ya nyakati utakuwa unahisi tu kwamba hii njia sio salama, itakuwa ina madhara, na kweli ukiacha utakuja kusikia waliopita ile njia wamedhurika. Kwa hiyo hapo Siri zote na kuhakikishia utakuwa unazipata kwa njia ya ndoto. Hata kama mtu anataka kufa, unaweza ukamwota mtu anakufa na asubuhi ukimuona unamuona ni mzima, lakini hakika utakaa masiku machache utakuja kuambiwa huyo mtu amefariki. Kwa sababu gani? Unapata siri za mambo ya ghaibu. Haya mambo wapo baadhi ya watu huwa wanayapata. Hizi siri wapo watu wanazipata hata bila ya kusoma jina hili, wapo watu wanazipata. Lakini wewe ambaye sasa hauipati, basi soma jina hili ili Mungu na wewe akuletee tunu ya kupata siri ya namna kama hii. Inshallah utaenjoy kwa sababu utakuwa unaviona vitu kabla bado havijajitokeza. Jambo lingine tena, jambo ambalo litakalojiri ni mapambano. Mwenye kulisoma jina hili kwa idadi yake ipasavyo, basi ikiwa mtu huyu ana mashindano na mtu kimichezo kama vile mpira, ngumi na mashindano mengine yoyote yale, basi kwa kulisoma jina hili mara 90 kila muda wa swala kwa muda wa siku 3 mfululizo, na ikiwezekana fanya 7 kabisa mfululizo, alafu kisha unamswalia Mtume mara 11 kwa kusema Allahumma swali ala Muhammad ya Rabbi swali alayhi wasallim. Baada tu ya kumaliza dua hii ya jina, basi Mwenyezi Mungu atakupa ushindi katika jambo lako ambalo unaliendea na unalikusudia kulifanya. Labda wewe ni mcheza mpira, unatamani timu yenu ishinde, basi kaeni watu wa timu, fanyeni hii dua. La, kama wewe una mpiganaji ngumi, unatamani ushinde, wakati unafanya mazoezi yako ya kwenda kupigana siku 7 mbele, hakikisha unafanya mazoezi huku unafanya utaratibu wa huu tulioutaja. Na kuhakikishia ndugu yangu, wallahi utashinda na utatisha kama njaa ya asubuhi. Hili ni jina zito, jina la utawala, jina la ushindi, Al-Malik. Naomba inshallah ndugu zangu mlifanyie kazi, mlitumie jina hili. Lakini haya yote tunayowaambia na kuwaeleza hapa tumeandika katika kitabu cha majina 30. Kitabu hichi tunakitoa kwa njia za PDF kwa kutumia njia za WhatsApp. Tunaomba ututafute kupitia namba hizo unazoziona hapo chini ili tuweze kukupatia kitabu hichi. Swadaka yake tunatoa shilingi 15,000 za Kitanzania. Lengo hii sadaka ni kwa ajili ya kuendelea kununua bando ili tuendelee kukuleteni madarasa mbalimbali ya mafunzo. Sasa tunalipia 15,000. Tutakutumia namba zetu za simu za kulipia na kisha utatutumia hiyo pesa. Sisi tutaendelea kununua bando za kukufundisha mada mbalimbali katika chaneli yetu. Nasi pia nawe utafaidika na hicho kitabu chenye siri za mambo mengi kabisa na mafunzo mengi kabisa. Kitabu hichi kina majina 30 na yote ni konki, yote ni majina mazito, na inshallah ukiyatumia yatakufanyia mambo mazuri. Kwa hiyo inshallah biidhnillahi alkarim, kwa anayehitaji kitabu basi njoo WhatsApp utaniambia mimi nahitaji kitabu, tutakupa utaratibu wa kulipia swadaka yetu ya bando ili mradi uendelee kukipata kitabu. Inshallah kufikia hapo nisiwe msemaji sana, niseme kwamba wal afwa minkum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tusiache kusubscribe na katika chaneli yetu insha Allah.